Mtazamaji, serikali za kaunti sasa zitapokea mgao wa juu zaidi wa fedha tangu ugatuzi kuzinduliwa, fedha zao zikifikia bilioni 409. Hii ni kufuatia mkutano wa wadau wa ugatuzi ulioongozwa na Naibu Rais William Ruto, ambapo kwa mara ya kwanza mfumo mpya wa kugawa pesa kwa kaunti utatumika. Kaunti ya Nairobi ikipata fedha zaidi na kufikia bilioni 19. Sam Gituku na taarifa hii.
Baada ya majadiliano baina ya magavana, taasisi za kitaifa na maafisa kutoka Wizara ya Fedha chini ya uongozi wa Naibu Rais, sasa imeafikiwa kaunti zitengewe shilingi bilioni 370 chini ya mgao kutoka mapato ya serikali. Kaunti pia zitapata shilingi bilioni 39.9 kupitia mipango ya kipekee na kufikisha kitita cha kaunti kuwa bilioni 409.9. Mgao huo ukizidi mgao wa mwaka huu kwa zaidi ya shilingi bilioni 53. Maafikiano hayo yanajiri majuma machache tu baada ya Wizara ya Fedha kutoa sera ya bajeti iliyoashiria kaunti zingepata shilingi bilioni 343. Makubaliano ya leo yakimaanisha sasa mfumo wa tatu wa kugawa fedha baina ya kaunti sasa unaweza kutekelezwa baada ya kucheleweshwa kwa mwaka mmoja. Mfumo huo ulikuwa na masharti kuhakikisha hakuna kaunti yoyote ingepoteza fedha ikilinganishwa na mwaka uliopita.
Congratulations to everybody, because we have finally gotten to a place where we have a win-win, so to speak.
Ikiwa makubaliano hayo yataidhinishwa kuwa sheria, kuanzia Julai mwaka huu, kaunti ya Nairobi itapata shilingi bilioni 19.2, kaunti ya Nakuru itapata bilioni 13, bilioni 11.7 kwa Kiambu, bilioni 12.6 kwa Turkana, huku Kakamega ikipata shilingi bilioni 12.3. Kaunti ambazo zingepoteza fedha kupitia mfumo mpya pasipo na kuongezwa kwa fedha sasa zitaponea, lakini zitapata ongezeko la fedha lisilozidi milioni 600. Kaunti hizo ni Tharaka Nithi, Nyamira, Vihiga, Isiolo na Kwale ambazo zitapata kati ya shilingi bilioni 4.2 hadi bilioni 8.6. Waziri wa Fedha Ukur Yatani akisema sasa ni jukumu la serikali kuu kutafuta angalau shilingi bilioni 26 kuziba pengo lililokuwepo ili kutimiza ahadi ya shilingi bilioni 370. Mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango katika baraza la magavana, Gavana Ndiritu Muriithi, akisema sasa makubaliano hayo yatarahisisha kupitishwa kwa sheria za mgao na kuwezesha kutolewa kwa fedha kwa kaunti wakati ufaao. Sam Gituku, runinga ya Citizen.